Mungu wetu ni Mungu wa surprise. Alimsurprise Dismas. Surprise! Alimsurprise. Na wewe nakwambia leo hii Mungu atakusurprise. Usiseme nimechelewa, usiseme nimezeeka. Kwa Mungu lisilowezekana linawezekana. Biden amekuwa rais wa Marekani akiwa na miaka 78. Hujachelewa. Lolote katika maisha linawezekana. Huenda uko katika hali ngumu kama Dismas. Dismas maana yake hali ngumu. Huenda ni umaskini, huenda ni shida. Leo nakuambia huenda mtoto uliyemzaa siku moja atakuinua. Huenda mjukuu wako huyo siku moja atakuinua. Mungu alichokuwekea akiozi, ndivyo wale wanavyosema. Usipoteze dakika za lala salama. Usiweke nukta kwenye maisha yako. Pale unapoweka nukta, Mwenyezi Mungu anaweka alama ya mkato. Mambo yajaisha mpaka Mungu aseme yameisha. Tunasoma Luka sura ya 21 mstari wa 9, mwisho hauji upesi. Mwisho hauji upesi. Kuna baba mmoja hapa Bukoba alikuwa na kesi mbaya sana. Alikuwa anatokea vijijini na hakimu alikuwa anatoa hukumu siku ya Jumatatu. Yeye akafikiri kwenye kesi hiyo atashindwa. Jumapili saa 8 akaingia kwenye zizi la ng'ombe, akachukua kamba akajitundika, akaaga dunia. Jumatatu hakimu akatoa hukumu, alikuwa anashinda kesi, lakini alishakata tamaa. Katika maisha usikate tamaa. Pale unapoweka nukta, unapoweka full stop, Mwenyezi Mungu anaweka alama ya mkato, anasema kipenga cha mwisho bado. Katika dakika za mwisho mwishoni ndiyo Dismas aliweza kuiba mbingu. Kuna kitabu kimeandikwa Never Give Up. Katika kitabu hicho kuna picha ya ndege amemkamata chura na kichwa cha chura tayari kimeishaingia kwenye mdomo wa ndege. Lakini yule chura kwa kutumia ile miguu yake ile ya mbele ameshikilia na amebana shingo, akasema kichwa changu hakipiti. Kichwa hakipiti. Akakaza kichwa hakipiti, ikabidi baadaye yule ndege amteme. Naomba usikate tamaa katika maisha.